Bana, baada ya kuwa na tetesi nyingi kwamba jezi za Simba zimevuja, mjadala umekuwa mwingi sana kwamba nani amevujisha, lakini pia inasemekana kwamba kuna watu tayari watatu tayari ya vibarua vyao vimeshaota nyasi. Hiyo nimeona kupitia ukurasa rasmi wa Ally Kamwe kwamba anasema mtu ambaye alivujisha jezi za Simba amepona, lakini kuna watu tayari watu watatu tayari ambao inaaminika wao ndo wamevujisha, kumbe sio, wamefukuzwa kazi. Hizo ni taarifa ambazo nimezitoa kwa Ally Kamwe, sio rasmi. Lakini pia mjadala umekuwa mwingi sana kwamba jezi za Simba zile ambazo zimevuja huenda kawa ni zenyewe, lakini pia ni feki. So mambo yamekuwa mengi sana kuhusiana na hizi jezi ambazo zimevujishwa za Simba kwamba za pre-season ndio kali zaidi kuzidi ambazo hizi ambazo inasemekana ndio zimevuja. Sasa rasmi afisa mtendaji wa kampuni ya Jayrutty ambaye ndiye mdhamini ambaye anatengeneza jezi za Simba ametoa neno. Tujikumbushe kwamba Jayrutty ameidhamini Simba na katika udhamini wake amesema kwamba atatengeneza jezi lakini pia atanunulia basi Simba. So baada ya hizi jezi kutambulishwa, tutegemee basi jipya la Simba. Unajua basi la Simba ni moja kati ya mabasi ambayo wana Simba wenyewe walikuwa wanasema mabasi ni mabaya sana. Anyway, tuachane na hilo. Issue ambayo imetuleta hapa ni kuhusiana na jezi za Simba kuvuja. So rasmi afisa mtendaji wa kampuni ya Jayrutty ambaye anaitwa Rwegasira, anaitwa Joe Rwegasira, amezungumza na waandishi wa habari na kusema kwamba haiwezi, aliulizwa kwamba inasemekana kwamba jezi za Simba zimevuja na ndo hizi ambazo tunaziona mtaani. Je, ndo hizi ambazo zitatambulishwa siku ya Jumatano? Yeye mwenyewe alijibu na kusema ifuatavyo. Alisema kwamba haiwezi kuwa jezi ya Simba. Jezi ya Simba ambayo tumeitangaza sisi Jayrutty haiwezi kuwa hiyo. Hii ni vita ya kibiashara na wapinzani wanaweza kufanya chochote kukuharibia, kuhakikisha kwamba wanaharibu biashara yako. So wana Simba wakae mkao wa kula. Jezi ya Simba ni full European touch ambayo haijawahi kuvaliwa nchi hii. Ukiziona ama kuzishika ndio mtaelewa nini namaanisha. So kwa maana hiyo afisa mtendaji wa kampuni ya Jayrutty ambayo inatengeneza jezi za Simba, wao wamethibitisha kwamba jezi za Simba sio zile ambazo watu zimevuja mitandaoni na kusambaa kwamba ndio jezi za msimu huu 25-26 za Simba. Lakini pia nikajaribu kupitia maoni ya watu wengi, wengine wanasema kwamba huenda kawa zilikuwa ni jezi zile za Simba, lakini baada ya kuona zimevuja na negative comments kuwa nyingi, wakaona labda wabadilishe, kwamba wameona hii jezi ni kweli imevuja, lakini watu wengi wanasema kwamba hii jezi sio nzuri kama ambavyo walidhania au kama ambavyo za pre-season zilivyokuwa nzuri, so wakaona wafanyaje, wazibadilishe. So hayo ndio maoni ya wananzengo ambao baada ya Joe Rwegasira kutoa kauli kwamba sio jezi hizo na jezi za Simba ambazo zitakuja ni wanasema zina material ni full European touch, kwamba ni kali mno, yani mtu mwenyewe ukiona hajawahi kutokea nchi. Hiyo ndo kauli ambayo ameitoa afisa mtendaji wa Jayrutty, kampuni ya Jayrutty ambayo anatengeneza jezi za Simba. Je, unadhani ni kweli hichi ambacho amekiongea huyu afisa mtendaji wa kampuni ya Jayrutty, au unadhani ni kweli zile jezi ni zimevuja, lakini huenda ikawa wakabadilisha material au design ambayo wametengeneza tofauti na hizi hapa kwa sababu ya negative comments ambazo wamezipata? Nini maoni yako juu ya hichi? Dondosha maoni yako hapo chini uniambie, alafu itakuwa poa kinoma noma. Mimi naitwa Tony bwana, sina la zaidi, nikasema ni share na wewe hichi kidogo ambacho nimekipata.